Bila shaka karibu katika sehemu ya pili ya taarifa hizi ambapo tunaingia kwenye mazungumzo kuangazia masuala mbalimbali ya kisiasa ambayo yamerindimwa wiki hii iliyopita hadi kufikia leo. Yote tutakuwa tukiangazia. Tutaelekea hadi kule katika eneo la Ghuba ama Mashariki ya Kati kuangalia yale yanayotokea kule yatakuwa na athari gani kwa taifa hili la Kenya. Je, kauli alizozitoa Rais William Ruto jana kuhusiana na kwamba akikashifu Iran kwa kushambulia Qatar, UAE, Saudi Arabia, Bahrain, Kuwait. Je, hiyo ilikuwa ni kauli angeitoa ama angefanya nini rais, hususan wakati huu ambapo mambo ndiyo yanaanza kuchemka, na licha ya kwamba balozi wa Iran humu nchini Ali Gholampour akisema kwamba Iran haina shida yoyote na Kenya, lakini ifahamike pia Kenya inazo baadhi ya zile kambi za Marekani humu nchini. Je, huenda tukajipata baadhi ya mataifa kama yale mataifa ya UAE yaliyoshambuliwa ama tutajipata wapi? Ni baadhi ya masuala ambayo tutakuwa tukiyazamia sasa hivi katika mazungumzo yetu katika Jumanne hii kwenye Mirindimo ya Siasa. Karibu sana, mimi naitwa Suleiman Yeri na studioni ninaye Stella Agara ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na utawala, vilevile ninaye Mesha Kodede ambaye ni mchanganuzi wa siasa. Karibuni sana studioni.
Asante sana.
Mimi hupenda kuanza na gender parity nikifanya mazungumzo kwa sababu wasianze kulalamika na kuja studioni kusema oh, mbona ni wanaume unawapa nafasi kubwa. Stella, tumeona mzozo ambao umetokea kule Mashariki ya Kati kati ya Iran, Marekani na Israel kwa sasa hivi, na tukaziona kauli jana za Rais William Ruto akizungumza kwamba akikashifu uvamizi wa Bahrain, Kuwait, UAE, Qatar na Saudi Arabia. Kauli hii ya rais unadhani ilikuwa sawa sawa kuitoa kwa wakati huu?
Kuna mambo mengi ya kuzingatia tunapozungumzia jambo hilo. La kwanza ni kwamba marais wote wako na jukumu katika membership yao ya UN kuhakikisha kwamba wana hamasisha wananchi wa sehemu zote za dunia kuweza kuwa na amani. Kwa hivyo alikuwa na haki ya kuzungumzia amani katika nchi hizo zote ambazo ziko katika vita sasa hivi. Lakini kulingana na vile ambavyo vita hivyo vinaendelea, nchi yetu hii ya Kenya sidhani kama tuna nguvu za kupigana na wale ambao wanalumbana kule. Ingekuwa ni muhimu sana tuweze kuchukua muda kabla ya kuzungumzia mambo ambayo yanaendelea huko. Nchi nyingi sana katika bara la Afrika zina viongozi ambao wanaweza kuzungumza lugha zao ama Kizungu na Kiswahili ama lugha zingine kwa njia mufti kabisa, lakini wamenyamaza kwa sababu kuna wakati unapoona mambo kama haya yanatokea inabidi ufanye hesabu yako vizuri, hakikisha kwamba usijiingize kati ya vita. Wanasema fahali wawili wakipigana nyasi ndo wanaumia, na sisi katika vita hizi sisi ni nyasi kabisa, hatujiwezi kivita kuweza kupigana nao na pia kulingana na zile interest ambazo tumebeba za nchi kadhaa ambazo zinajihusisha hapo na umetaja zingine, kwa mfano zile camp za Marekani za vita na kadhalika, na pia urafiki wetu na nchi ya Israel na zile partnerships ambazo tuko nazo na nchi za Middle East ambazo zinaweza kuharibika tusipojipata katika proper diplomatic ties na nchi hizo.
Ndio.
Kwa hivyo pengine kile ambacho alisema kilifaa, lakini wakati wake ulikuwa mbaya sana. Angefaa ngoje kama vile viongozi wengine wa Afrika wamengoja. Sio lazima tuwe na kiherehere kwa kila kitu.
Ndio. Nitakuja kuuliza athari za mambo haya, lakini kidiplomasia, ndugu yangu Meshak, tumejiweka wapi hususan katika masuala kama haya? Kwanza nataka kuuliza sera yetu ya diplomasia ni gani hususan katika masuala ya vita kama haya?
Asante sana ndugu. Sidhani kama sauti za nchi kama Kenya ina matter katika vita kama yale ya Israel, US na Iran, kwa sababu hata tukichukua msimamo left ama tuchukue msimamo right, sidhani kama itaweza kubadilisha nia ya Iran kufanya jambo ambalo walishaamua kwamba wanataka kulifanya katika hii vita, au pengine ibadilishe nia ya Amerika kuweza kumaliza kutekeleza yale ambayo walikuwa wanataka kutekeleza. So naungana na dadangu kiasi fulani kwamba wakati huo tukijiangalia kama nchi ya Kenya na tuone kwamba whether tuna foreign policy as a country na haitabadilisha chochote, ni vizuri pengine tuweze tu kunyamaza, tuwe kama hatuko tu, ionekane kwamba hatuko upande wowote, kwa sababu najua pengine Bwana Rais angeweza kujitokeza ijulikane kwamba uko upande gani katika hii vita.
Mapema.
But sasa swali kuu ni kwamba tukijiweka katika upande fulani, kuna yeyote itatusaidia kama Wakenya? Pengine anaangalia mambo ya biashara, pengine anaangalia mambo ya fedha ambazo zinakuja. Juzi tuliweza kusain makataba na Amerikani kuhusu mambo ya afya. Pengine fedha hizo inamaanisha kwamba wakati kama huu lazima ujitokeze useme kwamba niko upande fulani katika hii vita, kwa sababu maybe watu kama Wamarekani wanaangalia wakati wa magumu kama hawa, ni akina nani wako upande wetu na ni akina nani marafiki wa ukweli. Maybe tunasema tu maybe.
Lakini huoni tukijiweka katika athari ambayo imezikumba mataifa ambayo hata haihusiki, Kuwait, Bahrain, UAE wameshambuliwa kwa sababu tu ya kuwa na kambi tu za Marekani. Na sisi ni umoja wa zile nchi Afrika tuna kambi ya Marekani.
Ni kwamba wakati wa vita watu wa Iran pia, wanajeshi wa Iran pia wana intelligence yao na wanajua katika kambi zote za Amerika duniani ni gani iko na uwezo mkubwa kuwa attack kama Iran. So hawataendelea tu wakipiga kila nchi ambayo iko na kambi ya jeshi la Amerikani. Wanaangalia kambi gani, nchi gani ina uwezo wa kutufikia haraka, na ndio sababu unaona wamefikia most of kambi la jeshi ambazo ziko katika eneo yeah, yes.
Ghuba, eneo la Ghuba ndio. Stella, mzozo huu unapoendelea una maana gani kwa Kenya? Manake sisi tunapeleka majani chai Iran, tunapeleka kahawa Iran, tunapeleka nyama na mifugo Iran. Na pia vinavyotoka kule vinavyokuja huku pia bado ni vingi tu, kama vile masuala ya mbolea na masuala mengineo, gypsum zinatoka kule zikija huku. Kwa Mkenya itakuwa na athari gani? Maanake Mkenya anajiuliza sasa hivi, anasema si wanapigana huko, lakini je, bei ya gasi itapanda?
Nadhani kiuchumi kuna uzito kabisa ambao tutaweza kusikia kama nchi ya Kenya kwa sababu ya zile shughuli za biashara ambazo tunafanya na serikali ya Iran na nchi ambazo ni jirani kwa Iran. Tunajua kwamba bei ya mafuta lazima itatikiswa kidogo. Na nchi yetu ya Kenya na uchumi wetu kawaida, mafuta ikiguzwa kidogo tu tunasikia uzito kwenye mifuko yetu. Kwa hivyo kuna matarajio ya kwamba mambo pengine yatabadilika kwenye uchumi wetu, hasa wakizidi kupigana kwa muda mrefu sana. Kuna shehena ambazo huwa zinakuja katika sehemu hizi za bara la Afrika ambazo pia zinapitia hapo kwenye kanali ya Egypt. Tumeona kwamba usafirishaji umesitishwa, sehemu zingine ndege hazipai tena kwa sababu wanajaribu kuhakikisha kwamba wamesalimisha wale ambao wanasafiri. Mambo kama hayo pengine yanaweza kuchangia sana katika kuzorota kwa uchumi yetu. Na iwapo zile biashara ambazo tumekuwa tukifanya na serikali ya Iran na nchi ya Iran na majirani zao zitaweza kupunguka ama kuumia, inamaanisha kwamba uchumi wetu utasikia uzito huo. Kwa sasa hasa kwa sababu nchi yetu inahitaji kabisa, yani kwa kimombo tunasema ile injection ya investments kwa upande wote na income ya kutoka upande wote. Kwa hivyo hatuna uwezo wa kuweza kuanza kufuja sasa hivi. Pengine kando na hayo, kwa sababu rais wetu ameamua kuzungumza na ameamua kuzungumza kinyume na policy ya serikali yake ya kwamba ya foreign policy ambayo inasema ya kwamba watakuwa na relationship nzuri na inakuwa ni non-aligned, yani ile hawaegemei upande wowote na partners wa kutoka Western na pia Eastern partners.
Wote.
Kwa hivyo wakiangalia wameamua sasa wanataka kuanza kuzungumzia vita za watu wengine, inamaanisha watu watakapokuwa wanafanya hesabu zao za kuamua nani rafiki yetu nani sio rafiki yetu, watakuwa wanajua tumesimama upande gani. Na ndio maana pengine lazima tubabaike kidogo Kwa sababu ameshazungumza. Kama angekuwa amenyamaza ingekuwa ni tofauti. Kila meza tukifika tunajitetea kivyetu. Lakini sasa ameweka ugumu kidogo katika mambo hayo.
Odede.
Lakini sasa unajua hapo ndio sasa mtu anarudi anajiuliza umuhimu wa African Union kwa sababu kama wakati kama huu hawawezi chukua msimamo mmoja ionekane kwamba hii ni msimamo ya Afrika, jumuiya ya Afrika yote. Sasa utakuta kwamba Africa Union wameleta msimamo wao, lakini hiyo msimamo inafaa kuwa ni kwamba it's consulted, ni kwamba marais wote ama nchi yote ya jumuiya ya Afrika wameamua kwamba watachukua msimamo huu kulingana na hitaji la Afrika katika biashara ama uchumi ya dunia mzima. Lakini sasa unakuta kwamba Afrika inawachwa katika ile tunayoita Kiingereza awkward situation, kwamba kila nchi wanafaa kuchukua msimamo fulani na bado Africa Union pia wanatoa statement pande ingine na it doesn't make sense. Tunafaa kuwa na wakati kama huu tunaangalia kama Afrika, nchi yote katika jumuiya ya Afrika, msimamo wetu uko wapi katika hii vita ya Iran, Israel na US. Alafu sasa hatuwezi kuwa na nchi moja anakuwa kama black sheep ama blamed for whatever reason. Yeah.
Lakini huoni kwamba, na nyote mtalijibu hili, hamuoni kwamba rais labda alichochewa kuzungumza hivi kwa sababu ya idadi kubwa ya Wakenya ambao wapo katika haya mataifa ambayo yalijipata katikati ya vita ambavyo haviwahusu?
Unajua kwamba nchi ambazo zinawajali wananchi wao ambao wako kule nje ziliweza kuwapa kauli ya serikali kuhusu vita ambazo zinakuja na zikawapa advice. Tumesikia kwamba China mapema kabla ya vita kuanza waliondoa watu wao, wakawaambia tafadhali, mkitafuta njia za kuja nyumbani, kama huwezi kuja nyumbani jisalimishe katika embassy, waeleze utakapokuwa na kadhalika, ili waweze kuchungwa na serikali yao. Serikali ya Marekani imeanza kuwaambia Wamarekani waondoke Middle East kwa njia za haraka. Kama serikali yetu ingekuwa inawajali wale wananchi ambao wanaishi kule, badala ya kuzungumza wangetafuta njia za kuwaondoa kwa sasa, vita zikiisha, pengine watarudishwa na waajiri wao ama njia zingine. Lakini kuzungumza na hasa kuzungumza kama umeegemea upande mmoja na wananchi wenye wako kule sio jambo la busara sana. Kwa sababu unapozungumza hivyo unazungumza na watu wako wako kule, wakiamua kwamba wataanza ku retaliate, watu ambao wanafaa kupigwa wako kule wengi sana hata kabla wafikie nchi yetu hii ya Kenya. Jambo la pili ni kwamba zile nani zinaitwa ala za vita ambazo nchi kama Iran inazo, sio lazima wasafiri mpaka wafike hapa, na tuko mbali sana nao. Kwa hivyo kuna watu ambao pengine wangeweza kuzungumza mbele yetu, na kwa sababu wako mbali kabla ya kufikiwa na vita na kadhalika. Sisi tuko karibu sana, hesabu yetu iliyofaa kuwa tofauti sana, na sisi tunafaa kuwa na tuwe makinika katika njia zetu za kuamua ya kwamba hatutajihusisha katika vita hii. Tutahakikisha kwamba yale mambo ambayo tunashughulikia kabisa ni ya ku secure trade na zile vitu ambazo tunauza kule na services ambazo tunawauzia. Alafu ya tatu kuhakikisha kwamba relationships ambazo tuko nazo na nchi hizo zote zikuwe safe, kwa sababu hakuna nchi ambayo inagombana na Kenya kwa sasa, wanapigana kivyao. Ukiwaona wanapigana hivyo, kuna mambo ambayo wanapigania ambayo pengine sisi wenyewe hatutaweza kunufaika. Kwa hivyo hakuna haja sisi tuweze kujiingiza kule. Na namshukuru mwenzangu Odede kwa kutaja Africa Union, kwa sababu kuna mambo ambayo pengine tungefaa sana kuzungumza kama Afrika, kwa sababu tuna mambo mengi ambayo tutapoteza zile vita zikiendelea sana. Lakini tuna Africa Union kwa mfano, ili tusaidie kutoa kauli ya like joint position. Joint position inasaidia kuprotect zile nchi ambazo ziko kule kwenye membership ya AU. Lakini AU yenyewe imeangusha bara la Afrika kila kunapo vita za nanio. Nilimwona mwenyekiti wa AU Commission ametoa ripoti ya kwanza kulipokuwa na attack ya kwanza. Lakini jambo ni kwamba alizungumza mapema sana, hakuwa ameconsult wenzake, na kando na consult wenzake pia wa Afrika walikuwa wanauliza Wewe umeingilia kuzungumza ya Middle East. DRC wamekuwa kwenye vita, hukutaja. Nigeria kwenye vita, haukutaja. Hapa Somalia, Sudan, vita huku kule, haukutaja. Mdomo unapeleka Middle East na hapa tuna shida.
Lakini mbona Waafrika tuko hivyo? Wakati tunapozungumzia vita vya kule mnaanza kutuambia lakini mbona hamjazungumzia hivi vya kwetu huku?
Wanasemaje? Wanasema kwa kizungu wanasema charity begins at home. Anzia nyumbani. Kama hautazungumzia vita za nyumbani, wacha kujifanya wewe ndio peacemaker kule nje.
Lakini kuna michakato inaendelea kama DRC, kuna mchakato unaoendelea DRC. Uhuru Kenyatta mmoja katika michakato hiyo ya kumaliza mzozo mashariki ya Kongo.
Waafrika wanasema ya kwamba hawajaona efforts za kutosha zikiwekwa kwenye vita ambazo zinaendelea kwenye bara letu la Afrika. Na vita hii ambayo inaendelea Middle East haituhusu. Haja yetu tu ni kuhakikisha kwamba watu wasife wengi, na tunatamani ya kwamba wenzetu ambao wanaishi kule ambao ni binadamu wasiuawe. Lakini tuna wananchi Afrika ambao wamengojea na wametegemea AU iweze tunasemaje ku show up kabisa katika vita hizo, na hakuna kitu kubwa ambacho wameweza kuwafanyia. In fact tuliona vita za DRC, mazungumzo yalitoka hapa kwenye AU, yakatoka hapa East Africa kule ambapo yalikuwa yanafaa kufanywa na Kenya, yakaenda Angola yakashindwa, yakaenda mpaka Qatar kwanza.
Mpaka Marekani.
Alafu agreement ikaenda kutiwa sahihi pale Marekani. Viongozi wetu wote wa East Africa Community, chairman wa East Africa Community ambaye ni rais wetu, na wengi ambao walikuwa pale kuweza kutia sahihi katika ile agreement, walikuwa wanafaa kuwa na aibu kubwa sana kujikuta kwamba wana sign agreement kule nani Marekani, na tuko na nchi ambazo zinaweza saidiana hapa kuzungumza na pia kuleta mdomo kuongea juu ya vita za watu wengine ambazo hazituhusu.
Ile perspective ninaona ama naangalia ni kwamba Waafrika wamejiweka second to every other country kwa sababu vita ambayo tumekuwa nayo Sudan, vita ambayo tumekuwa nayo Congo DRC, kama ingekuwa vita ambayo ingekuwa Europe ama kwingine, pengine jumuiya ya kimataifa UN wangekuwa wamekita kambi DRC waweze kuona kwamba hii kitu imeisha. Tumeona vita mingi mingi kama Russia na Ukraine. Tumeona kwamba UN wameweka all the effort kwamba suluhisho iweze kupatikana, na hii vita inakuja many years way late after DRC ilikuwa after Sudan, na ya Sudan bado inaendelea tu, ya DRC bado inaendelea tu, na hatuoni maybe ime happen kama sisi wengine hatukujua, lakini sijawahi ona hata katika mitandao kwamba the UN Secretary General amefika pale DRC na amekaa hapo na viongozi wengine wa kimataifa wanajaribu kupata suluhisho.
Inaendelea, ndio.
Tunaona kwamba nchi kama Kenya wanaambiwa watume rais mstaafu aweze kuangalia, jeshi waweze kuangalia, but hatuwezi ona UN as a global government wakiangalia.
Jeshi linaenda linafukuzwa.
Sasa hiyo ndio sababu sasa Waafrika wanasema mbona ikifanyika away from Africa, marais wa Afrika wanachukua msimamo kwanza, the African AU Commission wanachukua msimamo haraka haraka wakiongea, mbona wasinyamaze kwanza waone itakuwa namna gani kwanza. Then ya pili ni kwamba Kenya pengine inajikuta katika ile situation pengine lazima rais aweze kuongea kwa sababu tunakaa kama diplomatic headquarters katika region hiki. Unajua sasa tumebeba ukiangalia maybe hata embassies za other countries kama US, utakuta kwamba the embassy in Nairobi is in charge of maybe 6 countries in the region, Israel the same, and many other countries. Ukiangalia the UN bodies right now, itakuwa kama Kenya is becoming the headquarter of maybe 4 or 5 UN agencies. Pengine kwa sababu hayo inaonekana kwamba hata Tanzania wasipoongea, Rwanda wasipoongea, hao wengine hawajali, watataka kujua Kenya wanasemaje katika hii vita, kwa sababu utakuta katika headquarter ya kidiplomasia utakuta wengi hapo ni wananchi ama citizens za Nchi zingine kama Israel, wengine hata ni wa Iran, na wangetaka kujua hapa kwenye tuko msimamo uko namna gani, na hatuko safe ama tuko safe katika nchi ya Kenya.
Naam, kwa sababu kama Dusit D2 unakumbuka kwamba waliokuwa na lengo walikuwa ni Waisraeli katika shambulizi lile.
Yes.
Kwa hivyo labda rais pia ameanza kufikiria kwamba iwapo hatotoa kauli zake mapema na kulinda taifa, maanake anajua huenda zikajipata tuko ndani ya migogoro mingine ambayo hatuhitaji. Nipate pumziko fupi, nikirudi wameitaja Sudan, lakini unafahamu kwamba kuna watu wa Sudan wamepewa pasipoti za Kenya. Kivipi? Kwa nini? Kwa haki ipi? Tutakuja kujua yote haya, siende mbali. Bila shaka karibu katika sehemu ya pili. Nataka kuondokea masuala ya Iran, maanake tukianza kuyajadili tutayajadili mpaka kesho, maanake ni masuala mazito, yana kina kirefu na msingi wake tukianza kuuchimba unaanza mwaka 1979 wakati wa mapinduzi yake ya Kiislamu hadi kufikia sasa. Kwa hivyo kwa sasa wacha tuyaeke pembeni, nirudi nyumbani. Tumetaja Sudan hapa ambako imekuwa kwa mzozo kwa takriban miaka miwili mitatu sasa hivi. Viongozi wa RSF hivi majuzi tumebaini kwamba baadhi yao wana pasipoti za Kenya, wakati wewe hapo nje umetafuta pasipoti kwa miaka mitatu hujawahi pata. Umekuwa ukienda immigration zote, ukienda Mombasa, Kisii, Nairobi na vile vile katika nyingine zikifunguliwa hata Bungoma, lakini unapofika kule unaambiwa lazima uje na babu yako, uje na nyanya yako, uoneshe unatoka wapi. Lakini raia wa Sudan anapata cheti cha pasipoti kwa urahisi. Kwa manufaa ya nani, Odede?
Swali ngumu hayo kwa sababu pasipoti ni ya Kenya na sasa hivi yangu imeandikwa East Africa Community. Inamaanisha kwamba si Kenya peke yao, but East Africa Community.
Ndio.
So kama South Sudan pengine is part of East Africa Community, lakini Sudan kusini ni kaskazini hawako katika East Africa Community, so hatutaweza kujua kwamba walipitia sheria, kwa sababu sheria naye iko katika nchi yetu ambayo inafuatwa ndio mtu mwingine ama citizens another country waweze kupata cheti ama passport ya Kenya.
Kaskazini ndio.
So ile mambo ambayo tunafaa kujadiliana ni kwamba pengine officers wetu wa serikali katika department ya immigration, wakati jambo hili lililetwa kwenye mitandao na wanahabari wakaitangaza, wangeshafika waambie Wakenya kwamba tuliza boli, kwa sababu tulifuata sheria hiki na hiki na hiki. Ubaya sasa ni wakati wananyamaza na watu wanajiuliza ilifikaje sasa mwananchi wa Sudan aweze kuwa na pasipoti. But kando na hayo, najua kuna upande mwingine ambayo huyu bwana inasemekana ni nduguye ambaye
Hemedti
aliweza kuwa listed kama wale ambao si watu wazuri sana. Sasa hapo tunasema kwa lugha ya Kimombo ni guilty by association, kwa sababu kama mimi Meshack sijapatikana katika hayo mambo, itawezekanaje kwamba ndugu yangu akipatikana katika hayo mambo sasa mimi nakuwa guilty automatically? Hapo naye mimi sielewi, because hatuwezi ikiwa tutaendelea hivyo then tutaanza kusema Wasudanese wote pia, kwa sababu wote wanatoka Sudan, lakini hatutaki kuenda hapo. So kwa mambo ambayo ndugu yake ameweza kuhusika, mimi katika kiwango hichi bado nasema unless tupate evidence kwamba yeye pia amewahi husika katika maisha yake, kama amewahi tajwa, then inamaanisha kwamba tuna mambo mengi ya kuongea.
yeye pia ametajwa.
But katika nchi yetu we need to demand kama nchi afisa wetu wa immigration wajitokeze, watuambie kwamba tulifuata sheria hii na hii na hii, na tukipata kwamba yenyewe sheria hizo zilifuatwa na ziko, then tunafaa kujiongelesha kama nchi. Tunafaa kuwa na sheria kama hii ambayo inakubali passport ya Kenya iweze kupeanwa kwa wananchi wa nchi zingine hivi.
Wewe unadhani unaweza pewa passport Sudan?
Kama sheria yao itakubali, inamaanisha kwamba nitaangalia kwanza muna sheria ambayo inawaongoza kuhusu jambo kama haya. Wakiniambia sheria yao iko na ninafaa kufuata hapa na pale ndio nifikie, then hakuna problem unless hawana sheria ambayo inaongoza mambo kama haya.
Suleiman, pengine nitofautiane kidogo na mwenzangu Dede.
Bila shaka.
EAC ni moja ya regional economic communities za AU ambayo imejizatiti kutengeneza policies na sheria za kuangalia sehemu zote za uongozi katika region yetu, na hata katika mpangilio ambao wameweka ya kuweza kuendeleza integration, wamechelewa sana kufanya mambo mengine, wakihakikisha kwamba kila kitu ambacho kinafaa kuzungumziwa kimezungumziwa na sheria zikapitishwa. Sheria za issuance ya pasi ni sheria ambazo ziko katika Common Market Protocol, na charter inapatia nchi zote responsibility kwanza ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa East Africa ana passport ambayo inaweza kuwa checked digitally, wanaziita sijui ni MRTD, kitu kama hiyo, e-passport, eh?
E.
Alafu ya kuhakikisha kwamba kila nchi ikienda hiyo passport iko recognized. Mwanzo walikuwa wanasema passport zetu za nchi zenyewe ziwe hivyo, alafu wakaamua kwamba watakuwa na passport moja, na ndiye anazungumzia mwenzangu Odede. Lakini jambo la pili ni kwamba responsibility ya kuissue passport, ya kumpa mtu yeyote passport, inabaki na member states zenyewe. Kila nchi inaamua nani atakayepokea passport, nani hatapokea passport. Kama wanaweza wanapatia wananchi wao passport, wanaamua kivyao kulingana na zile policies ambao wametengeneza na zile sheria ambazo wanazo, kuamua nani anapokea passport, nani hapokei passport. Member ambaye anatoka nje ya East Africa Community hafai kuwa na hiyo pasi isipokuwa amefika qualifications, vigezo zile ambazo zinahitajika ili uweze kupokea hiyo passport.
Vigezo.
Uamuzi wa kupatiana passport kwa wakubwa wa RSF, uamuzi wa kupatiana passport kwa yule nani mwananchi wa Zimbabwe ni uamuzi ambao umefanywa na nchi yetu ya Kenya. Maswali hayafai kuulizwa Uganda, hayafai kuulizwa Rwanda, hayafai kuulizwa Burundi, kwa sababu passport ilikuwa issued wapi?
Kenya.
Kenya. Pasi zetu zinafanana zote, lakini ukiangalia inaonyeshwa imekuwa issued na nchi gani, so that it can be confirmed. Kila nchi, responsibility ya nchi hizo zingine ni kuhakikisha ya kwamba mkubwa wa RSF akipita aingie Uganda, wanahakikisha kwamba ile pasi yako nayo ni nini? Ni valid.
Halali.
Kuna uwezekano anaweza fika pale Uganda na Uganda wakatae kumkubalisha aingie hata akiwa na hiyo pasi ya Kenya. Hata mimi kama Mkenya nikiwa na pasi yangu ya nanio ya East Africa Community, naweza fika pale Tanzania wanikataze kuingia kama hawafurahii ama wana shida na mimi ama pengine mambo mengine ambayo nimefanya. Nchi yetu ya Kenya imekuwa ni nchi ambayo iko na nitasemaje,
Kuna mtu ameniambia tukizungumza ni crime scene.
it has been a crime scene kwa muda mrefu sana.
Kwa sababu si hawa tu, hata Arthur Brothers walipewa pasipoti.
Si wakati wanani wa Kibaki Arthur Brothers walipewa pasipoti. Sasa tunasikia kwamba hawa watu wa RSF na pengine rafiki ya rais huyo Wicknell amepatiwa pasipoti. Wakati ambapo Arthur Brothers walipatiwa pasipoti, tulipoangalia, tulipokuwa tunajaribu kuona walipata passports kivipi, ikawa kuna habari kuhusu Mama Wambui na msichana wake. Ha? Rais na uhusiano wake hatujui mpaka sasa, kwa sababu kulikuwa na mzozano kuhusu jambo hilo. Aliweza kukubali ya kwamba wale watu waweze kupata passport na mkubwa wa immigration akawapatia. Kwa sasa serikali ya Ruto ndio ina responsibility kabisa ya kutueleza kwa nini wakora wako na pasi za Wakenya. Na kama wakora wako na pasi za Wakenya, wale Wakenya ambao wanahitaji pasipoti mbona hawana? Wanaambiwa sijui hakuna nini makaratasi ya kuprint. Mwaka uliopita ama ilikuwa ni lini, ikawa ni mashini moja imevunjika. Kila wakati kuna shida za kuwapatia Wakenya pasipoti. Lakini wakora ambao wanabeba bunduki wanaua watu wao nchi zao, wamekuja kupata pasi hapa na wanapata nafasi ya kusafiri ovyo na kwenda nchi zote. Ndugu yake huyu nani mkubwa wa RSF sababu yake ya kuweza kuwa hata na sanctions kutoka US ni kwa sababu alikuwa anatumia pasi yetu kuingia na kuondoka US akitafuta hela za kufinance vita katika nchi yao. Tumefika mahali ambapo tumekubali kuwapa watu passport ili kuweza kufanya uhalifu duniani.
Ndio.
Nchi yetu ni nchi ambayo imekuwa na jina kubwa sana duniani, hasa kwa sababu ya Ya wanaitwaje, athletes wetu ambao wameweza kutupatia jina kubwa kule. Tourism yetu sisi ndio tuko na Big Five na kadhalika. Tumejitengenezea jina kwa miaka mingi sana. Watu wakisikia Kenya wanajua Kenya ni nchi kubwa. Tulipopitisha katiba yetu ya 2010 tukaweza kujiongezea hata naniyo sifa kama nchi ya Kenya.
Hadhi na sifa, ndio.
Sasa tunapoteza heshima kila siku. Tulikuwa tunaimba Wakenya, tunasema tunajivunia kuwa Wakenya. Unaona Wakenya sijui wangapi, kila mtu ana bracelet isipokuwa mimi, wanavaa bendera yao kwenye nanio, kwenye kiwiko.
Mikono.
Sasa imefika mahali ambapo Wakenya mpaka wanaogopa kusema wao ni Wakenya. Mimi mwenyewe napigiwa simu na marafiki zangu wanauliza nini inaendelea nchini kwenyu? Rais anatuaibisha na anafaa ajue. Hii si ya kumdanganya, hata si ya kumbembeleza, anatuaibisha sana. Tumekuwa watu ambao tuko na sifa kubwa, tumekuwa watu ambao tunajivunia kuwa Wakenya na sasa tuna aibu kote.
Lakini unajua pia the playing field is not level. Kwamba wakati the West wa Marekani, Europeans wameamua Stella ni mbaya, nao nchi zote duniani wanafaa kuchukua Stella kama ni mbaya, and you know that. So nani who determines wakati wewe umekuwa mkora na wakati wewe umekuwa mwananchi wa kawaida wa nchi fulani? Kwa sababu hatujawahi ona wananchi wa Marekani na Europe wakiwa hata wakifanya nini, hatujawahi ona ikiwekwa mbele kwamba huyu ni mkora. Wakora kwani hupatikana tu Afrika, wanapatikana tu Middle East, wanapatikana. Hakuna mkora Amerika, kwa sababu mtu kama Wicknell pengine ana shida zake na nchi yake Zimbabwe. Lakini sasa sisi kama Waafrika hatuwezi kuwa kwamba kila wakati ni Marekani wana determine to us nani mkora afai kuenda wapi na nani mzuri anafaa kuenda wapi. Hapo pia lazima tu tread carefully, kwa sababu imekuwa kitu ya maana sana kwao kwamba wakati wowote wameamua Meshak ni mbaya, hata even my country wanafaa kudeclare mimi ni mbaya straight away bila kuangalia hata waseme huyu ni mwananchi wetu, huyu ni citizen wetu, haufai kusema hivyo. So wakati pia tunaangalia haya tunafaa kuangalia kwamba katika nchi za Western European America, how do they deal with these situations? Kwa sababu tunajua pia kuna watu kama hawa katika nchi zao. Na
Hatukatai katika sheria ya uhamiaji kuna asylum seekers ambao wanatafuta hifadhi katika mataifa mbalimbali. Katika sheria hizo za uhamiaji, sheria hizo za wakimbizi, unaweza fika Canada leo hii ukaomba ukawekwa kwa muda fulani, alafu ndo labda ukapata kile cheti cha Canada kwa sababu umeenda kuomba hifadhi kwa sababu fulani. Tutoe huyo wa Zimbabwe, lakini tuangalie hili la Sudan ambalo kila mmoja duniani anaona sasa hivi kinachoendelea. Al-Fasher, kina mama, watoto wanafariki.
yes.
Mbona hatujampatia kamanda yule mwingine wa Sudan ambaye ni tuseme wanaoita serikali halali cheti, tunaipatia RSF? Kwa sababu gani tuwapatie watu wa RSF na sio kamanda yule mwingine?
Swali kuu kama Mwafrika itakuwa kwamba wakati tuna mambo haya Sudan na wakati tuna mambo haya DRC, makampuni gani wanatengeneza hizi bunduki zinatumika kuua Waafrika? Ziko Afrika hii? Na mbona hatujasikia kwamba hizi bunduki zinatoka kampuni hii na mwenye kampuni, because we know the gun contractors. Tunajua wanaishi wapi, tunajua ni wananchi wa nchi ya aina gani dunia hii. Mbona hatufiki katika hiyo mjadala? Tunafika tu hapa tunasema kwamba watu wanauliwa South Sudan, watu wanauliwa Sudan Kusini, watu wanauliwa Congo, na hata hapa Kenya kuna guns in the hands of other people. Na hatuna kampuni hata mmoja ambayo unaweza sema Stella ana own hii kampuni na ndiyo inatengeneza hizi bunduki ambazo zinaua watu DRC. Mbona hatutaki kufika na hii mjadala hapo kwa hiyo table where the guns comes from na akina nani wana own hizo kampuni na zinafika aje Afrika zikiua watu?
Biashara ya bunduki ni haramu.
Tunafika tu kwa huyu kamanda na hatufiki kwenye anatoa guns. Na bado kuna serikali na wanaangalia borders. Tutajua aje kama si serikali ya siku hiyo ndio imefungua border hizo ziingie? Kuna mambo mengi kwangu ukiniuliza.
Suleiman, Wacha pengine nianze na kumjulisha Odede ya kwamba mara nyingi sana Wamarekani wanapatikana katika shida ya ukora. Na ile ambayo imenikujia kwenye akili mara moja alipokuwa anazungumza ni wakati wa inaitwa coup ya nanio ya DRC ambayo imefanyika juzi mwaka wa 2024 tarehe 19 Mei. Kuna watu ambao waliweza kuingia kwenye State House na pia kukawa na mabunduki na hizo bunduki ambazo anazungumzia na watu wakapigana nanio, lakini Rais Tshisekedi na timu yake wakaweza ku secure serikali yao na wakabaki katika uongozi. Kulikuwa na attempted coup. Walipoweza kuwashika wale watu ambao waliingia kwenye nanio, kwenye State House yao, walipata Wamarekani wangapi? Watano. Wakawafunga jela nanio DRC kwa muda mrefu. Walikuwa wameandikwa magazetini, majina yao yalikuwa yanajulikana. Wameondolewa juzi. DRC iliporudia Marekani ifanye nini? Iwape protection kutoka kwenye vita za Rwanda. Walipokuwa wanazungumza wakaambiwa kama hatujazungumza kuhusu kuwa protect kwanza, wacha kwanza tumzungumzie wale watu watano ambao mmewafungia wapi? Mmewafungia kwenye nanio, kwenye jela nchi yenu, muwasalimishe, muwaondoe, muwapeleke embassy ya wapi? Ya Kenya. Wakishafika kule sisi tutaweza kuzungumza mambo ya agreement na nyinyi na kuwa protect. Unaelewa? Na baada ya kurelease wale watu watano bado wamelazimishwa kuzungumzia mambo ya kuwapatia Marekani minerals kutoka nchi yao in exchange for protection. Yaani wale watu watano ambao wameondolewa bado hawatoshi na walikuwa ni wahalifu. Napatiana example kama hiyo kueleza ya kwamba mara nyingi sana nchi za Afrika zinapojihusisha katika mambo ya uhalifu ama ya vita, wakishughulikia interest za nchi zingine ambazo pengine ni bigger economies, mara nyingi huwa wanajihusisha katika vita hizo na nchi zetu ndio zinapoteza. Wakati ambapo hawa watu watano walikuwa wamekuwa released, tunajua vizuri ni wahalifu kabisa, walikuwa mercenaries, wako katika ile nchi bila ruhusa ya serikali, na walikuwa wanakuja kuondoa serikali ya Rais Tshisekedi kwa sababu kuna mambo ambayo alikuwa amekubaliana nayo. Kando na DRC kuna examples nyingi sana za wananchi wa Marekani ambao wamepatikana na uhalifu katika kontinenti yetu ya Afrika. Kwa sababu wamepatikana na uhalifu haimaanishi ya kwamba sasa wengine wamewakubali, sisi wote tuwakubali. Kama serikali ya Zimbabwe imeamua kwamba wana shida na mwenzao, sisi ni nani tuwakaribishe kwetu? Inamaanisha utamwona mtu ameenda kumwibia mwenzako, unasema a wacha aje alale kwangu, atakuibia pia wewe. Kama alikuwa anafanya madawa ya kulevya atayaleta kwako.
Lakini Stella, sasa hivi yes.
Na kile ambacho nasema ni kwamba sio lazima Umarekani ikuambie ndio muondoe mtu. Sio lazima nchi fulani ikuambie, lakini kama mtu amekataliwa kwao, kama Waganda wa Wanyankole wana msemo fulani wanasema ukiona uko na shida na bibi yako unataka kumfukuza na wenzako wanakuambia hapana, wewe ndio mbaya, kaa na bibi yako kadhalika. Na unajua shida ya bibi yako ni kwamba ananuka, unamtuma kwa ndugu yako aende akalale kwake, atamnusa mwenyewe, atakubaliana naye, lazima umuondoe.
Basi mbona Wakenya wana shida wakati fulani Waganda pengine wamekataa, wanasiasa fulani wanakimbilia Kenya?
Nchi
Mbona tusiseme hivyo hivyo kwamba kama Uganda wamekufukuza basi sisi hatuna haja na wewe?
Tusichanganye mambo mawili.
Ndio kabisa.
Political disagreement na kuwa na opinion tofauti sio it's not the same na kujihusisha kwa mfano katika kuuza madawa ya kulevya.
Criminal activity. Ndio.
Kutokubaliana na Rais Museveni, kutokubaliana na Rais Samia Suluhu sio kitu ambacho unaweza kusema inafanana na kujihusisha katika vita na kuua wananchi wa nchi yenu in the name of difference. Ukimwangalia huyu mkubwa wa RSF, tunajua anatumia bunduki kuua watu nchi yao. Ushamsikia nanio? Kizza Besigye amemuua mtu nchi yao. Umemsikia Bobi Wine akiua watu nchi yao. Nchi yetu iko na policy tofauti sana ya refugees. Policies za refugee sio kuissue passport. Wanaishi katika sehemu fulani, tunawaregister, tunawapatia humanitarian support. Tuko na partners wengi sana ambao tunafanya kazi nao, including UNHCR, Red Cross na kadhalika, ambao wanasaidia refugees. Refugees ni tofauti. Prisoners of war ni tofauti, lakini unaangalia huyu ni prisoner of war kwa sababu gani? Kwa sababu amekosana na rais wa nchi yao, hatakikani kule, anahitaji pale pa kujisalimisha. Huwezi kukubali yeyote ambaye amefanya uhalifu, na ndio maana nchi zetu zote ziko na permission ya kuenda. Umepata record ya huyu, Unaangalia kivyako, unaamua okay, huyu pengine akubaliki hapa, alafu unasema kwamba utamkubali. Kwa mfano, juzi tu hapa kumekuwa na maripoti kila mahali kusema kwamba Daktari Brian Kagoro amefukuzwa Kenya kwa sababu ya pengine kujihusisha na kupanga maandamano. Daktari Brian Kagoro hajakataliwa na nchi yao, hajakataliwa na South Africa, bara la Afrika zinamsherekea kabisa kwa sababu ya ile contribution amefanya katika AU na policies za AU. Lakini akifika Kenya, Kenya imeamua kivyake, which means Kenya has permission to make individual decisions.
Kabisa.
Kile ambacho tunasema ni kwamba serikali yetu lazima isecure interest ya nchi yetu, isecure jina ya nchi yetu na ihakikisha ya kwamba hatuongezi wahalifu katika wale wahalifu ambao tuko nao Kenya. Tuna shughuli ya kuwatunza wananchi wetu na tuna shughuli ya kurehabilitate wale ambao tunawafunga Kamiti, tusikaribishe wengine.
Stella, ile kitu ninasema ni kwamba tuko katika ulingo tofauti na nchi hizi zingine unataja. Tuna constitution which protects the citizens of Kenya in a big way than nchi kama Zimbabwe, Burundi na wengine. Wale wako katika maybe our 1980s where the word of the president is actually the law. So kuna wakati hata nchi ya Kenya before the 2010 constitution, a lot of powers zilikuwa katika presidency, ambao president angeamua kwamba sitaki huyu Stella, angewekelea anything uonekane mhalifu kabisa na ukataliwe. So ukicross Uganda waanze kusema huyu si ni mhalifu, hata amekataliwa. So pengine tukiangalia tusiseme kwamba all these countries wako katika ulingo ambaye tuko kama Wakenya. Lazima tuache nafasi kwamba kuna political situation inaweza fanyika Burundi sasa hivi na president wa Burundi adeclare huyu simtaki hapa, huyu ni mhalifu.
Kweli?
Lakini sasa ukija Kenya haiwezekani kwa sababu constitution yetu 2010 imekuprotect, hata president hana hiyo power ya kudeclare wewe.
Kweli?
It is the court, trial and court. Pengine ukicross to Uganda, Museveni pengine sheria yao, constitution yao imemkubalia. Kama vile tulikuwa na Baba Moi alikuwa anaweza kukupatia land wakati huo constitution ilikubali yeye akupee land. Na sasa hivi constitution imetoa hiyo jukumu kwa president, imeweka new commission.
Suleiman, swali yangu kwa Odede ni moja. Katiba yetu ina protect watu ambao wanauza madawa ya kulevya. Katiba yetu ina protect wauaji. Katiba yetu haikubali. As a matter of fact, uuaji ni capital offense katika nchi yetu ya Kenya. Katiba zetu, sheria zetu zote, hakuna sheria ambayo inampatia muuzaji madawa ya kulevya hata kidogo.
Sisi wenyewe kama Kenya tumeweka mpaka vijana walikuwa wanaandamana, tuliwekea madai ya kwamba walikuwa ni magaidi.
Magaidi, na tunakubali magaidi kutoka nje.
Ndio. Na sasa hivi kunao ambao wametajwa na magaidi, si na taifa moja tu, wametajwa na kwamba shughuli wanazozifanya hata UN wenyewe imeweka katika red alert, lakini sisi hapa Kenya tunaweka kwamba hawa ni wazuri, tunawapatia vyeti.
Haifai.
Nataka tuachane na masuala haya, tuzungumzie masuala ya siasa za ndani, maanake ni moja ya masuala ambayo yanaendelea kutokea hapo mbele. Makubaliano kati ya marehemu Raila Odinga na Rais William Ruto, Dede, yanaenda kukamilika ama yanafikisha mwaka katika siku 4 zijazo, tarehe 7 Machi. Yapi yameafikiwa?
Unajua sasa watu wengi wamechanganyisha makubaliano ya the late Right Honorable Raila Odinga na President William Ruto na wale ambao waliweza kupelekwa katika serikali ya William Ruto. Ukweli ni kwamba wakati maandamano yalikita mizizi ya Gen Z, alafu Bwana William Ruto akaangusha kabineti yake, watu kama akina John Mbadi, akina Joho na wengine, hiyo makubaliano haikuwa bado imefikiwa, lakini sasa waliweza kupeana, ODM waliweza kupeana a few people waweze kuwekwa katika cabinet, alafu makubaliano yakawa baadaye. So makubaliano ilikuja nyuma ya wale watu kuingia serikali, na makubaliano haikuwa juu ya hawa watu waliweza kuwekwa cabinet kutoka ODM. Makubaliano yalikuwa kuhusu Wakenya, mambo ya human rights, mambo ya cost of living na baadhi ya mambo mengine, the 10 points agenda.
Wanaziita 10 points agenda.
So wakati waliandika wakasema kwamba ifikapo 2026 March 7th tutaweza kuangalia ni yapi yametekelezwa, yapi yamebaki, na hapo Tutakubaliana kwamba tuna endelesha tamu ya hii 10 point agenda ama tunaikatishia hapo, kila mtu ajitafutie nafasi yake.
Ndio maana Odede huko studioni leo nataka tutoe hao kina Joho, kina Oparanya, Mbadi na Wandayi na Askul, wacha tuweke kando. The 10 points agenda, wapi tumeafikia?
Yes.
Hilo ndio swali.
Mimi kwangu la muhimu ni mambo ya justice to the victims ambayo ilikuwa kotini, na sasa hivi ifikapo tarehe 7 tutauliza rais na tutauliza pia judiciary, kwa sababu mambo haya kamati yale ilipotengenezwa na rais, Mkenya kama Mkenya yeyote alienda kotini akaizuia. Na hapa kuna familia, kwa sababu hili ilikuwa inaangalia kutoka 2017 na Wakenya wengi wamekufa kwa risasi ya polisi, na tungeona justice ikitendeka kiasi fulani, na Mkenya tena wa kawaida akaenda kotini akazuia. Sasa wakati huu watu wanaangalia President William Ruto, na President William Ruto pia anaangalia sheria, hawezi kiuka court order, na asipokiuka court order, pia upande mwingine tunasema hafanyi chochote. Unaona hafanyi chochote, hakuna mtu amekuwa compensated, na March 7th ndio hii. Hakuna Mkenya anataka kuangalia pia judges, the whole judicial system waweze kuambia judicial system pia nyinyi ampatii wa Kenya justice, juu hata kama ni kinyume ya sheria, basi fanya hiyo judgment immediately, ijulikane ni kinyume ya sheria, kitu ingine itengenezwe. Lakini unakuta kesi inaenda kotini, wanaweka hapo, inakaa hata 6 months, judgment haijatolewa.
Kwa nini kesi ya rais ndio ifanywe haraka na wakati kuna kesi ambazo zilikuja?
Hii si kesi ya rais, hii ni kesi ya Wakenya. Ni ndugu yangu aliweza kukufa, si ndugu ya rais. Ni dada yako aliweza kuuliwa, si dada ya rais.
Odede, tukiipeleka taifa hivyo nadhani tutafeli. Ikiwa kesi tu zinakuja haraka, hii ndio ya kuishughulikia hizi kuna.
No, kuna kesi tunaita public interest na kuna kesi ya individual kama Meshack. Hii ni public interest kwa sababu tunaongea, Wakenya wote walikubaliana kwamba justice inafaa kufanyika. Hiyo hakuna mtu nimesikia akipinga kwamba let's just forget justice isifanyike. So kama justice ilikubaliwa ifanyike throughout the country, then judiciary wanafaa kuona kwamba hii ni public interest, so tunafaa kuipatia priority.
Nitarudi na swali lingine baadaye. Nipatie maelezo Stella, kwako wewe, kwa tathmini yako, maanake najua pia nyinyi bado unafanya utafiti katika hizi ajenda 10, kuna hata moja ambayo unadhani imeafikiwa na kwa nini hajaweza kuafikia?
Kwanza kabisa nitangulie na kusema ya kwamba tarehe 7 ifike, hii agreement ituondokee, kwa sababu hakuna haja ya kuandika agreement ambayo watu hawana mpango ya kuimplement. Walikuwa wamejipanga kuhakikisha kwamba ripoti ya NADCO imekuwa implemented. Sijui, pengine tutaelezwa na chama watakapofanya review yao. Walikuwa wamepanga kwamba kutakuwa na inclusivity katika serikali na allocation ya public resources na kadhalika. Hiyo inclusivity ambayo tumeona ni increased investment kwa zile sehemu ambazo zinakubaliana na serikali. Na pengine kwa sasa hata pengine watazamaji ambao wanatoka kule ambako nimetoka hawatafurahia nikizungumza hivi, lakini haifai kuwa ya kwamba maendeleo inaenda tu upande wa Wajaluo kwa sababu Wajaluo ndio wamekubaliana na serikali. ODM sio chama ya Wajaluo.
Si kauli yako peke yako, hata Rigathi Gachagua ameizungumzia juzi.
Yeye mwenyewe amezungumzia mambo hayo.
After
Kama tulikuwa tunaongea kama ngoja
Rigathi
Ngoja kidogo amalize kauli yake.
amekuwa perimeter.
kama tulikuwa tunaongea juu ya shida ya shares tulipokuwa tunamuondoa Rigathi, haifai tuendelee na tabia hiyo ya shares tunapo sasa kuwa sisi ndio tuko kwenye meza. Tukasema kwamba tunataka ku protect nani hiyo devolution. Hiyo devolution sijui tunai protect vipi kama magavana wakizungumza tofauti na kauli ya serikali wanapigwa vita. Sitasahau wakati wa kampeni za Malava, Vile ambavyo gavana Natembeya aliweza kufanywa na serikali, sitasahau. Na sababu yangu ya kukosa kusahau ni kwamba mpaka saa hizi hatujui ni nini serikali inapigania na gavana Natembeya. Sijui kama unajua Suleiman. Hatujui, sote tunajua tu alipotezwa, amerudishwa, ameshikwa, ameachwa, vijana wamemtetea. Hakuna yeyote ambaye anajua ni nini serikali inapigana naye kuhusu. Kama tuna heshima kwa viongozi wetu, hatufai kuwa na mambo ambayo tunaona yakifanyika kwa magavana. Magavana ni watu ambao ni kama president wa county. Ukiona kwamba ni kiongozi unamheshimu kivyake, na kama kuna kesi ambayo unayo naye, wacha akamatwe na EACC. In fact, wacha aitwe aende kwenye EACC ajibu mashtaka yake. Lakini kuwashika, ukiwaachilia, ukiwatesa, sio mambo ambayo ina promote devolution. Devolution inatakana kwamba kila gavana ana represent interests za watu wake. Wakaongea juu ya economic investment kwa vijana, na ngoja vijana waseme kwa mfano kama na hiyo nyota.
Wako na nyota.
Suleiman nasema hapa, ni tarehe ngapi? Nasema hapa, ngojeni ripoti ya hiyo nyota. Ngojeni ripoti ya hiyo nyota. Kama 80%, kama 75 to 80% ya hiyo pesa haitapotea yote, mtaniambia. Hiyo nyota, ngojeni.
Tulia hapo hapo kwa kutuambia.
Na
Tulia hapo hapo kwa kutuambia. Nataka nipate pumziko fupi. Nilipe madeni kwanza. Stella, nitarudi tuje tuendelee kwenye kauli ambayo nataka kutuchanganulia. Tukirudi tutakuja kumalizia, maana yake najua bado anaziangalia moja baada ya nyingine ili kutathmini ni wapi amefika, wapi hajafika. Usiende mbali.
no.
Bila shaka niko na mjadala mpevu wa siasa studioni, niko na wachanganuzi wa siasa na kumaanisha kwamba tumeenda kwenye pumziko, lakini mjadala hapo ulikuwa bado unaendelea kuhusiana na masuala tofauti. Nimwache Stella amalizie swala hilo la Coin 10 ambalo wanaendelea kukusanya maoni na mwisho wake ni tarehe 7 watatarajiwa kupeana ripoti yao chini ya Agnes Zani na rafiki yako Javas Bigambo.
Tukisema pengine inaitwa ku anticipate results za hiyo ripoti yao. Najua ya kwamba watakuta kwenye mambo ya economic investment kutakuwa na dosari kidogo. Na wakiandika ripoti waseme hakuna dosari, nimesema hiyo njota, ngojeni tu mtapata ripoti hapa. Pesa zote zitapotea kwa sababu design za empowerment, na mimi nazungumza kama mtu ambaye amefanya kazi ya youth development kwa miaka karibu 18. Nimesoma program zote za hii Afrika za youth empowerment. Hii design sio design ya youth empowerment. Kuna vile ambavyo youth empowerment inafanya na sio kwenda kuzungumza tu na vijana na kumwaga pesa. Kama capacity haijakuwa developed, kama employability ama capacity ya kuweza kufanya hizo programs hazijafanywa, hakuna haja ya kuweka pesa kwenye mikono ya vijana kwa sababu itafanya kazi yoyote.
Nimekutana na vijana wengi wakisema wanipe pesa nikule.
Na itakulwa. Usipofanya programming vizuri, pesa yote itapotea. Na nimesema 75 to 80%. Mungoje kidogo, mtaiona hapa kwenye habari, hapa kwenye mitandao yenu.
Ikitoka nitakutafuta.
Utanitafuta. Leadership and integrity. Viongozi kwanza, mambo ya opulence. Tulikuwa tumeambiwa kwamba mambo ya kuonesha watu wako na pesa ni nini, tuache. Tulikuwa tunapigana vita za saa za Mheshimiwa Murkomen, tulikuwa tunapigana vita za sijui mishipi za nani. Sasa vita ni tofauti. Tunafanya empowerment programs, tunaenda kwenye community na mtu anatoa milioni, anatoa, na anasema ni mimi na marafiki zangu. Hata kama una marafiki ambao ni wa generous, ambao wanataka kuwasaidia Wakenya sana. Na tuliona kile ambacho kimefanyika na pia hizo empowerment programs. Tuongelee ufisadi. Kwa sasa ile kitu ambayo imekataa kunitoka akilini ni 11 billion ya SHA. Sio hizo zingine, 11 billion ambayo inasemekana it was looted. Watu sijui kama wameelewa 11 billion pesa ngapi. Tulizungumzia tukanyamaza. Corruption kila siku tunaambiwa pesa hizi zimepotea huku, pesa hizi zimepotea huku, hizi haziwezi kuelezeka. Yaani wale wanawake wawili nanio Auditor General na mwenzake na control of budget, yani ni kama wanatupigia story kila siku, tukikujia na hesabu wanatuambia hizi zimepotea, imepotea, imepotea.
Control of budget.
Hatufanyi chochote. Kupotea kwa hela hizo imepotea kama tuko kwenye hii agreement ambayo ilikuwa inasemekana ODM na UDA wakija pamoja itafanya nini?
Tazuia ufisadi.
Itazuia ufisadi. Kando na mambo ya kuzuia ufisadi, wakasema pia wataacha wastage ya public resources. Kama kuna ufisadi, wastage ya public resources haijaisha. Na tumeona helikopta za makamu wa rais. Tumeona nanio Ile budget ambayo inatumiwa katika entertainment pale State House.
Bajeti ya State House.
Kumbuka kuna vijana walikufa June 2024 kwa sababu ya ile expenditure ya State House, wakisema budget ipunguzwe, mpaka budget za first lady na second lady zikapunguzwa ili tu kuweza kupunguza budget, na kumbe mlo bado unaendelea kule. Tukasema ya kwamba tuta protect the sovereignty of the people, abductions na respect for the constitution and the rule of law. Sijui kama Albert Ojwang alikufa kabla ya broad-based agreement ama baada ya broad-based agreement. Wakenya wanajua. Mtaniangalilia tarehe tafadhali, pengine nijifanye nimesahau kwa leo. Sijui kama wale watu ambao
Unaenda mbali, Ayoma juzi Kitengela,
juzi tu Kitengela alikuwa pengine alikuwa kwenye rally, pengine hakukua. Tuna haki Kenya kuwa na tofauti na serikali. Tuna haki Kenya kutokubaliana na kile ambacho serikali inafanya. As a matter of fact, our constitution protects your right to declare and say I don't agree with the state. Wale walikuwa wanapigwa tear gas ya kazi gani? Victor Ayoma amekufa kwa sababu ya nini? Kwa sababu alienda kwenye rally. Ile rally hatukuwa tunaona mtu yote akipigana, hatukuwa tunaona kesi yote. Tear gas ilikuwa inarushwa kwenye ile rally ya nini? Kwa nini viongozi, Suleiman, wanakubalishwa kusema hautaingia Busia, hautaingia tuseme Siaya ama wapi?
Kakamega.
Na hii si makosa ya serikali peke yake. Niliona nani ODM wakisema Orengo aondolewe Siaya, hana haki ya kufanya mkutano Siaya. Jana tu nimeona sijui Migori wasiingie.
Susan Kihika pia akiwaonya DCP kuingia Nakuru.
Nani tulifikaje sehemu ya watu kuambia wengine wasiingie sehemu fulani Kenya? Commission ya National, the National Commission on Cohesion wanafanya kazi gani kama sio kuangalia mambo kama hayo?
NCIC.
Nani ana ruhusa ya kumkataza Mkenya kuingia sehemu yote ya nchi hii kama katiba inasema tuna haki ya kuingia kote? Mambo ya abduction, mambo ya the rule of law, hatufati sheria. Tumeambiwa mara ngapi na Nancy Githungu na mwenzake ya kwamba kuna pesa ambazo zinaingia katika nchi hii, zinaingia kwenye private accounts. Ni bunge hatuna ama ni nini? Kwa sasa wangekuwa tayari wameshaketi na wale ambao wanahusika katika serikali kuelewa mali ya umma inawekwa kwenye private accounts kwa nini? Bunge haizungumzi. Hiyo broad based yenyewe sioni kelele ambayo wanapiga kuhusu jambo hilo. Kwa hivyo sasa tuko na pesa ambazo ni za Wakenya, deni ambazo zinafaa kulipwa na Wakenya ambazo ziko kwenye private pockets. Niambie, hii agreement inatusaidia na nini? Mbona tarehe 7 isifike haraka tuseme imetuondokea alafu tuanze vita tofauti?
Odede, kuna kauli mbili zimetokea. Sifuna anasema tarehe 7 ikifika mkataba huu umeisha. Oburu Odinga anasema mkataba huu unaendelea. Kwa wewe kama mchanganuzi wa masuala ya siasa, mkataba huu unaendelea ama umekwisha?
Mimi sitakuwa under dissolution ama what would say, some people would say living in some bubble. The truth is mkataba ilifanyika kati ya President William Ruto akiwa anaongoza Kenya Kwanza as a coalition na ODM as a party. So wakati huu ODM iko na leadership yake na William Ruto is still leading the coalition ya Kenya Kwanza. Sifuna atachukua position yake kama individual, but ODM watachukua position yao kama party, because ODM ni party ambayo iko na organs kutoka Central Committee to Governing Council to NEC all the way mpaka grassroots elections zimefanyika, kila county iko na leadership yao hadi ward. So ina depend, tumechukua Sifuna's statement kama nani, kama because sahii kuna wananchi wa Kenya ambao wanaona Sifuna ni national party. Na kuna wengine wanajua Sifuna used to be Secretary General of ODM and used to speak on behalf of ODM until the NEC decided you no longer speak for us, kaa kando uongee mambo yako, alafu tuwe na mtu mwingine ambaye atakuja kuongea kuhusu mambo ambayo zimepitishwa na chama. So wakati 7th itafika, ODM will speak, wataongea kama chama na UDA ama Kenya Kwanza wataongea on their side. So sioni kama it is a right debate to say Sifuna amesema, na sasa hivi tunajua ako kotini anang'ang'ana kubaki kama ODM Secretary General.
SG.
So sioni kama it's even fair. Yeah.
Sidhani ni kweli kusema ya kwamba Sifuna anang'ang'ana kubaki kama ODM Secretary General. Amesema mara nyingi sana akiondolewa kwa njia ya kisheria ataondoka. Kile ambacho nimemwona Mheshimiwa Sifuna akipigania kwa muda mrefu sana ni sheria ifatwe. Kile ambacho nimemwona Mheshimiwa Babu akipigania kwa muda mrefu sana ni sheria za chama zifatwe. Hawajakataa kwenda kwenye NDC na NDC kubaliana kwamba tumefurahia na Mheshimiwa Daktari Oburu, wacha aendelee. Hawajakataa. Jambo ambalo wanasema ni kwamba twende kwenye NDC ivalidate nini nanio wale watu ambao wamechaguliwa.
NDC is 27.
Kando na hayo, wanasema kwamba tuliingia kwenye maafikiano na chama cha UDA tukakubaliana mambo kadhaa zifanywe, tunaziita 10 point agenda.
Ndio.
Kama tuko na agreement na mmoja tayari umeshaikiuka, inamaanisha ile agreement is null and void kisheria. So why are we still pretending ya kwamba kuna agreement? Ndio maana mimi nilipokuwa nazungumza sikuingilia mambo ya chama, nimezungumzia nini? Agreement. Agreement ilivunjika kitambo. Wacha wenzangu Javas na Nanio na Zani watoe ripoti yao, watakapotoa ripoti yao watakaoamua vile ambavyo wataendelea. ODM ikiamua kwamba itaweza kuandika agreement nyingine na serikali ya UDA, na ngoja sana kuona nini wataafikiana kuhusu chama ambayo imetengenezwa kwa njia ya maandamano. Ilianza kwa maandamano. Mimi mwenyewe nilikuwa katika maandamano hayo, chama ya ODM ilipokuwa ikianza. Mimi ni mtu ambaye nimesema hapa kwenye studio yenu, nilikuwa sio ODM, nilitoka na ODM LDP wakati ule. Kwa sasa tumefika ambapo chama sasa imesimama na chama ndio chama yenye nguvu kabisa. Alafu sasa watu wamekuja kujaza tumbo zao bila kufikiria kwamba hata ukisema NDC, hata ukisema chama ndio zimekubaliana, hizo chama zina members na sio ODM peke yake, hata UDA ina members. Mbona hatufanyi procedure za political parties zetu ili kuwahusisha wananchi? Nilimsikia Mheshimiwa Sifuna kwa mfano akisema wakati unapomwona baba anaenda katika mikutano yote kusema kwamba ODM imeamua hivi, mara nyingi alikuwa anazunguka nchini angalau kuzungumza na watu. Na anasema hata wakati ambapo pengine baba hakuenda kote, alikuwa angalau anajaribu ana pretend kwenda kwa zile sehemu ambazo wamezungumza sana na wanajihusisha na jambo ambalo anajaribu kuafikiana. Hata kuongea na wananchi, waulize wananchi na mnatakaje, isipokuwa ni Linda Wananchi wameamua kwenda kwenye ground kusema wanalinda wananchi. ODM hawangeenda kuzungumza na wananchi wasikie kile ambacho wananchi wanasema. Sheria zipo, watu waketi kwenye mkutano wafanye mambo vile ambavyo vinafaa kufanyika. Wakiamua katika NDC watamuondoa Sifuna, wamuondoe. Wakiamua katika NDC watamwacha Oburu akae, waamue. Jambo ni kwamba tulisema kwamba muache kuua wananchi, tulisema mpigane na ufisadi, tulisema
Unajua Stella is mixing everything.
hapa, mimi si mix everything, niliongea juu ya agreement peke yake, wewe ndio umeleta siasa.
You are mixing a lot of things.
Na ndio maana nasema
Mimi ndo nimeuliza swali la siasa.
let us separate those two issues. If we are just assessing this partnership as it is, we are saying that this agreement has, hakuna chochote ambacho kimefanywa. Lakini kama tunazungumzia mambo ya ODM, wana mambo yao na mambo yao, sheria za chama zinasema vile ambavyo mambo yanafaa kufanyika. Katika NDC wakifika na waseme ya kwamba wanataka kuendelea na Daktari Oburu, waendelee. Wakisema wanataka kuendelea na Sifuna, waendelee. Wakikataa, mambo yafanyike na wanasiasa walumbane.
Wacha
Lakini katika agreement tukubaliane ya kwamba hakuna chochote kimefanywa.
Asante.
agreement tutakuja kuongea wakati ripoti itafika, because ripoti inafaa kufika kutoka sehemu zote za nchi na serikali, watuambie hiki kimetengenezwa, hiki hakijatengenezwa, na tutajua kama imetengenezwa ama haijatengenezwa.
Sawa.
Lakini kwa mambo ya ODM, Stella is not being honest, kwa sababu hii sheria anasema pia hawezi quote ni sheria gani ilikiukwa, manake hata Sifuna mwenyewe hawezi. Juu baba amekufa tarehe 15. Tarehe 16 kuna the NEC meeting. Kila member wa NEC ameattend hiyo meeting including Sifuna.
Ndio.
Yes? Ametoka hata hapa kwenye simu yangu niko na video. Ametoka akasoma makubaliano ya NEC. Hiyo makubaliano ya NEC, wanachama wa ODM including deputy party leaders wamejitokeza na hata nyinyi mka nakili wakisema vile kulienda.
Ndio.
Hata Abdulswamad amesema mimi ndiyo niliweka proposal, hawa wengine wote wakakubaliana. Sifuna akakuja nje akasoma, alafu kufuatwa ikapelekwa kwa National Governing Council Kilifi, wameketi pale, Sifuna ako pale, hata yeye ndiye amechair hiyo meeting mpaka akapatia Oburu Odinga Biblia. After that Wiki mbili tatu ako katika studio anasema hayo yote haikufuata sheria, wanataka NDC. NDC, sheria ya chama cha ODM inasema NDC inafanyika.
Sifuna amewahi mpinga Oburu kweli? Sifuna anajitetea mwenyewe.
Yes. Baada ya ngoja ngoja nimalize. Baada ya hayo NDC inafaa kufanyika after 5 years. The last one ilifanyika ni 2021. The next NDC ni 2026, hii mwaka. Wakati Sifuna aliingia ofisi, aliingia 2018, but tunajua sheria ya ODM inasema after 5 years. Tulingoja sisi wote mpaka 2021 ndio akafanyiwa nini? Akapelekwa NDC na akachaguliwa unopposed. Mbona Oburu Odinga in 3 months mumeweka moto kwamba walete NDC na kana kwamba there was a discussion ambayo ilisemekana kuna wanachama wanasema hawataki NDC na wale wanasema wanataka. Hakuna mtu amewahi sema, be it Gladys Wanga, be it Oburu Odinga, be it who. Sijawahi sikia kama uko na tape ama record yeyote utoe yenye inasema any of them walisema hatutaki NDC. Walisema NDC itafanyika kwa sababu ni 2026 na hapa kwenye tuko leo ni March 2026. So hatungeweza kungoja one month. It is insincere. It is all insincere.
Ni sawa.
Na ndio tunasema wacha hiyo NDC, because NDC sasa inakuja. Kila mtu sana tena ametoka NDC, wanasema March 7 sijui nini nini itafanyika. Hakuna kitu itafanyika. Watu wataenda NDC 2020, 20, I mean 27th na wanachama wataamua.
27.
So hii muda yote wangekuwa wanaenda kuongea na delegates wa chama, waseme kwamba mimi nimejipeleka pale, nataka mnichague, na waende wachaguliwe. They are not doing that. Wanaenda wakisema wanalinda wananchi. I mean, it is all insincere.
Asante, tumalize kipindi hiki. Kauli yako ya mwisho Stella, naona umemgusa roho.
Sijui kama wa delegates wa chama ni kuku ama ni kondoo ama ni mbuzi, ni binadamu, ni watu. Kwa hivyo kama yeyote anaenda kumeet na wananchi, wanajua delegates wao. Wanapofanya mobilization wanawajua. Huwezi kuniambia SG hajui delegates wake. Huwezi kuniambia mtu ambaye anaitwa Mheshimiwa Babu ambaye alifanya mobilization ya Azimio hajui delegates wa ODM. Huwezi kuniambia kwamba Oburu na wenzake hawajui pali register ya delegates iko, wanajua. Mimi sina maneno na sheria za ODM.
Wewe ni delegate.
Niliondoka ODM, nishasema kwenye studio yenu. Mimi sina kauli yangu Odede.
Sasa hapo ndio shida iko. Wale wote waliondoka ODM ndio wanachocha Sifuna.
Kauli yangu Odede.
Wale wote hawako, na hata sasa hivi wanasema wao ndio Sifuna, na Sifuna anang'ang'ana kubaki na hawataki kuingia kujoin Sifuna.
Wacha Odede. Wacha amalize.
Odede, Odede.
Wanachocha Sifuna from other parties.
Odede, Odede.
Sisi wenye tuko kwa hiyo chama tuko hapa, si, mimi ni delegate ninangoja.
Odede we.
Sawa.
Wenye walitoka ODM ndio wanachocha Sifuna wakisema sisi ndio Sifuna. Go ahead.
Maliza kauli yako basi alafu nitazungumza.
Aya, kauli yako ya mwisho Odede.
Nimemaliza.
Aya, wacha sasa niseme kauli yangu. Odede, kwanza kabisa wewe si Stella Agara. Na maoni ya Stella Agara ni maoni ya Stella Agara tu, ukatae ni maoni ya Stella Agara. Kwa hivyo nitayasema.
Bila shaka.
Nimesema ya kwamba chama cha ODM kina sheria. Chama cha ODM kina watu tena wengi sana. Na hao watu lazima wawe considered katika maamuzi ya ile chama. Tumepewa timeline na Odede ambayo pengine sitaingilia sana, lakini kuna sehemu ambazo amekosea kosea. Wakati ndio utanikubalisha ya kuweza kupatiana timeline yangu mwenyewe nionyeshe ni lini ambapo Oburu alikubalika kuwa acting chairman wa ODM.
Ndio.
Lakini tuachane na hayo. Kile ambacho nasema ni kwamba sio rocket science ati inabidi ufanye utafiti mkubwa sana kujua kwamba mengi hayakubadilika baada ya hii agreement. Tutangoja ripoti, sio mbali, kesho kutwa hapa. Tutangoja ripoti, lakini ukiangalia tu kama kulikuwa na tofauti tungeweza kuiona wenyewe na tujue kwamba kuna tofauti. Ya tatu ambayo nitasema na pengine ni ya mwisho, nchi yetu ni muhimu iweze kuendelea na ile pride yake na ile heshima yake. Yale mambo ambayo yamefanywa hasa katika foreign policy na serikali hii, kuna mengi ambayo yanasikitisha sana kwa wengi wetu ambao tuna interact na international community mara nyingi kwa sababu ya kazi zetu. Ni extremely important ya kwamba wahakikisha ya kwamba kwanza Mkenya akienda kule nje ako safe. Usifike kule nje isemekana ya kwamba because mna associate na hii mnaanza kuwa targeted. Wakenya wako sehemu zote za dunia hii wanafanya kazi.
Ndio.
Jambo la pili ni kuhakikisha ya kwamba nchi yetu iwe na amani na nchi zingine. Tuna shida nyingi sana, tumeweza kuwa targeted sana katika terrorism.
Position zetu zote ambazo tunachukua, tuweze kuchukua position ambazo zina protect nchi yetu. Hapa nyumbani tumakinike sana katika kudumisha amani.
Ndio.
Nimeona ya kwamba kuna mtindo ambao umeanza katika nchi hii. Tusipojichunga tunaenda kuingia katika 2027 na vita ambazo hazifai, hasa katika uchaguzi na wakati ambapo uchaguzi unakuwa na vita nyingi, wale watu ambao wanaumia sana ni wanawake. Sitaki tukuwe na uchaguzi ambao utafanya wanawake wakose kuweza kuhusishwa kwa sababu wanaogopa hata kutoka nje kuja kupiga kura kwa sababu wanaume wanalumbana. Tujaribu tuhakikishe kwamba that safe space ambayo tulitengeneza ya kujihusisha katika kampeni, ya kujihusisha katika uchaguzi na kuhesabu kwa kura na kusherekea baada ya kufanya uchaguzi iendelee katika nchi yetu ya Kenya. Hii vita ambayo tumeanza kuongelea na zile ngoma za vita ambazo tunapiga hazifai na hazitamsaidia yoyote katika nchi yetu.
Asante sana. Ni Stella Agara, ni mchanganuzi wa masuala ya uongozi na utawala. Pia nimekuwa na Meshak Odede ambaye pia tumefahamu kwamba pia ni mwana NDC wa ODM, kwa hivyo ni mwanachama wa ODM akitetea chama chake kweli kweli, akisisitiza kwamba chama kipewe nafasi kijipange, maanake kinayo nafasi ya kujipanga badala ya cheche za siasa. Tupate nafasi kufikia hapo, mimi sina la ziada ila kushukuru sana mtazamaji kutazama kipindi hiki cha Mirindimo ya Siasa. Tufanye zaidi ya hivi Jumanne wiki ijayo. Kwa heri, ubaki na wingi wa kheri. Mimi ni Suleiman Yeri.